Habari, kwa jina naitwa Mittoh Isaac, ni mtaalamu wa tiba asilia na tiba lishe nchini Tanzania. Na napenda tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia muda na wasaa tuendelee kuangalia mchango wa tiba asili katika kuweza kuimarisha afya ya binadamu. Na baada ya kusema hayo, mada yetu ya leo itakuwa inahusiana na tatizo linaloitwa vertigo au disequilibrium. Na tunafahamu kwamba kuna watu wanapata shida sana ya kupepesuka au wanasikia kwamba wakikaa akiinuka kidogo akiwa anafanya movement anasikia kizunguzungu kikali. Nao ni nini hasa huwa inasababisha? Unakuta labda ameenda kucheck hana pressure na sukari, hana matatizo yote yanayohusiana na mzunguko wa damu, and yet bado anateseka na hili tatizo la kizunguzungu. Okay. So kwenye upande wa tiba asili tutaangalia the cause. Na tutaliangalia kwa ufupi tu ili tuweze kupata an ideal figure, an ideal truth kuhusiana na kizunguzungu hasa kinasababishwa na kitu gani. Na hapa kuna matatizo mawili. Kuna tatizo linaitwa vertigo, sawa, ambalo kwa vertigo ni mtu anakuwa anasikia hali ya kuwa dizzy, anajisikia kizunguzungu kila wakati. Lakini pia kuna tatizo linaitwa cerebral ataxia, sawa, ambalo liko associated sana na kumsababishia mtu kuwa na kizunguzungu kila wakati. Na hili tatizo la vertigo linatokana na tatizo linaitwa BPPV, okay, ambalo ni vertigo, lakini shida yake kubwa hasa inakuwa kwenye sikio la kati. Sawa, kama kwenye sikio la kati kuna changamoto, most likely kuna vitu vinaitwa calcium crystals zikihama kutoka kwenye vestibule ambazo zinakuwa zikae na zikaenda sehemu nyingine kumsababishia yule mtu kuanza kupata impairment. Sawa, signals ambazo zinaenda kwenye ubongo kwa ajili ya kucontrol motor nerve zinakuwa haziko sawa, kwa kumsababishia yule mtu kuanza kupata kizunguzungu. Kwa the best way, kuna physical maneuver ambayo huwa inafanywa na wataalamu kwa ajili ya kuweza kusaidia kuweza kureplace, kuzisogeza zile crystals ziweze kurudi kwenye tube au canal ambazo zinatakiwa kwenda kukaa ambazo ni za calcium. Kwa hiyo hiyo physical maneuver tutaipost hapa our following videos kwa ajili ya kuweza kuona kwamba unawezaje kujisaidia kuondokana na hili tatizo ambalo linahusiana na vertigo. Lakini kwa wale watu ambao wanakuwa na hili tatizo la what we call cerebral ataxia, it's much better that you fix ubongo mzima. Lakini pia kuna relationship kubwa sana kati ya cerebellum au ubongo, sawa, maeneo yote ya kichwa na utumbo wako ambao unaitwa transverse colon. Huu utumbo ambao unapatikana, utumbo mpana ambao umelala kuelekea hivi. So ukiweza kusafisha colon yako vizuri kwa kutumia program ambayo ni specific diet, kula matunda na mboga mboga, lakini pia kama una uwezo na una access na kwenda kufanya kitu kinaitwa colonic irrigation, it's much more better kwa ajili ya kuweza kusafisha utumbo, kuondoa takataka, vitu kama mucoid plaque na waste nyingine ambazo zimeganda ndani ya utumbo ziweze kutoka. Sawa, hii itasaidia sana kuanza kurekebisha, sawa, hali ambayo inapatikana kwenye kichwa. As I said, kwenye uumbaji the first form ilikuwa kitu cha kwanza kutengenezwa ilikuwa ni call, yani what we call your GI tract. Okay, kwa hiyo hii ukiisafisha most likely itakuwa na uwezo bora wa kudrain uchafu ambao ukibaki kwenye kichwa unaweza kukuletea shida. As you know, hii trunk yote inakuja moja kwa moja kwa ajili ya ku clean up your upper area. Kwa hiyo cleaning your upper area is through your colon. Most likely your transverse colon ikiwa impaired, utaanza kuona huku kichwani pia kunaanza kupata changamoto. Lakini unaweza ukatumia pia botanicals, miti dawa kwa ajili ya kuweza kurekebisha nerves possibility na brain yenyewe, hata kama ni cerebellum, cerebrum labda ina shida, sawa, itaweza kurekebishika na kukaa vizuri. Kwa hiyo we have the best herbs kwa ajili ya kuweza kusaidia kuregenerate na kurepair au kustrengthen ile hali ambayo inapatikana kichwani. Kuna mmea kama gotu kola au tunatumia pia ginkgo biloba na mimea mingine kwa ajili ya kuweza kusaidia kurekebisha hii mifumo. Lakini on the part ya utumbo kuna specific program ambayo tunaifanya kwa ajili ya kuweza kuondoa what we call mucoid plaque, okay, na kuweza kuondoa au kusafisha hii area ambayo inaitwa transverse colon. So kwa maelezo zaidi kuhusiana na matatizo unaweza kuwasiliana na sisi kupitia simu namba 0686 18 30 00. Tunapatikana Green Acres House, New Bagamoyo Road. Karibu sana.